Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya Abdul Wakil Ahmed, mbunge wa Kohani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Shirika la Posta Tanzania ni taasisi ya kimuungano ambapo kwa upande wa Zanzibar ina jumla ya ofisi 9. Kati ya ofisi hizo Unguja kuna ofisi 5 ambapo zipo Kijangwani, Shangani, Mahonda, Jambiani na Makunduchi. Na Pemba kuna ofisi 4 zilizopo Chake Chake, Wete, Mkoani na Kengeja. Mheshimiwa Spika, shirika limekuwa na utaratibu kila mwaka wa kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii kwa kuzingatia mtiririko wa fedha na bajeti ya mwaka husika. Kwa kipindi cha miaka mitatu, yaani 2018 hadi 2020, shirika katika kuchangia huduma za kijamii kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya yafuatayo. Mwaka 2018 shirika lilitoa vifaa mbalimbali katika kituo cha wazee cha Amani ili kusaidia mafunzo ya wazee katika kituo hicho. Mwaka 2019 shirika lilitoa vifaa mbalimbali katika hospitali ya Mnazi Mmoja ili kusaidia akina mama wanaojifungua. Mwaka 2020 shirika lilitoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wazee wanaotunzwa katika kituo cha kulelea wazee cha Uelezo kilichopo Unguja. Mheshimiwa Spika, shirika linaendelea na utaratibu wake wa kutoa huduma kulingana na bajeti. Shirika litaangalia uwezekano wa kuchangia uchimbaji wa kisima katika kitongoji kilichopo karibu na ofisi katika kuendeleza ujirani mwema kadri upatikanaji wa fedha utakavyoruhusu. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Abdul Wakili, ndio maana umekujibu hivyo kwamba shirika litaangalia uwezekano kwa sababu sio jukumu lao la kimsingi. Kwa hiyo tunaendelea na swali linalofuata la Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tandahimba, naomba sasa swali langu namba 302 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote inatekeleza miradi 7 katika kata 6 za jimbo la Tandahimba kupitia mradi wa awamu ya 4 na awamu ya 5. Miradi hiyo inayotekelezwa ni katika kata za Chaume, Mdimba, Mnyoma, Mkoleha katika kijiji cha Chikogo, Nguja. Kuna miradi miwili, mmoja ambao uko katika kijiji cha Nguja na mwingine uko katika kijiji cha Namindondi Juu. Lakini pia katika kata ya Mihambwe na Mikupa utekelezaji wa mradi uliopo katika hizo kata unaendelea. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizo za serikali bado kuna maeneo mengi ya jimbo la Tandahimba ambayo yana changamoto za mawasiliano. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano imevifanyia tathmini vijiji vya kata ya Litehu, Ngunja na Mkwiti katika jimbo hilo ili kuhakikisha kwamba zinaingizwa katika zaburi ya mradi wa mipakani na kanda maalum ya awamu ya 6, yani Border and Special Zone Phase 6. Mradi huu unatarajiwa kutangazwa kabla ya kuisha mwaka wa fedha 2020-2021. Asante Mheshimiwa Spika.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka sasa kujua, je, ni mchakato gani unapitia mpaka minara hii kuwa imekamilika kwenye maeneo yetu, kwa sababu inachukua muda mrefu sana. Lakini swali la pili, kata ya Michenjele ambayo iko mpakani na Msumbiji, nako kuna tatizo kubwa la usikivu wa mawasiliano ya simu, hakuna hata mnara wa aina moja ambao unapatikana kule Michenjele. Je, ni lini serikali itapeleka huduma hii kwenye maeneo yale ya mpakani?
Rudia swali lako la kwanza.
La nyongeza.
La kwanza hujaeleweka, ulikuwa unauliza nini?
Aha. La nyongeza.
Umeuliza maswali mawili. La kwanza hujaeleweka, ulikuwa unataka ujibiwe nini hasa?
Sawa.
Serikali kujibu nini?
Aha, swali la kwanza nimeuliza ni utaratibu gani unatumika mpaka mnara ule uwe unakamilika kwenye maeneo yale ya vijijini, kwa sababu kuna maeneo kunakuwa na changamoto wakati wa uwekaji wa minara na kunakuwa na shida hizo.
Waheshimiwa, utaratibu gani unatumika mpaka mnara ukamilike?
Kweli. Jibu swali la pili Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Katani kama ifuatavyo. Kata ya Mchenjele ipo katika vijiji ambavyo vimeshafanyiwa tathmini kwa ajili ya awamu ya sita ya mipakani na borders and special zone. Lakini Mheshimiwa Spika, kata hizi ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja, kwa mfano kata ya Mihambwe, tayari kuna mtoa huduma wa Airtel ambao anaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa minara. Lakini pia kata ya Mdimba, kama ambavyo nilijibu katika swali langu la msingi, kuna mtoa huduma tayari ambaye ni Tigo ambaye anaendelea na utekelezaji. Lakini pia kuna kata ya Chaume ambapo tayari kuna mtoa huduma ambaye anaendelea na ujenzi wa mnara katika maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.